Leo ni siku ya tafakuri na ni siku ambayo kwako na kwetu sisi sote ni siku hasa ya kutafakari matendo makubwa Mungu aliyotutendea. Kwanza tunatafakari kuhusu maisha yetu sisi wenyewe, lakini jambo la pili tunatafakari maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu wetu. Kwenye siku hizi 365 katika mwaka, na leo tumekuja kanisani kumshukuru Mungu kwa kuwa ametupa kuziona siku zote 365. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ametupa kuziona siku zote 365. Lakini jambo la pili, ukiangalia kwenye somo hili ambalo kanisa limetupa, nilikuwa na tafakari sana kwa nini siku ya Jumamosi ya mwisho ya tarehe 31 linazungumzwa habari ya kazi. Kuna jambo gani hapo ambalo Mungu anataka kusema na sisi? Na je, Mungu na kazi kuna uhusiano gani? Na huo uhusiano wa Mungu na kazi sisi unatuhusu vipi? Lakini pia la kujiuliza, je, tangu Mungu ametupa kuziona siku zote hizi 365 tumezitumia vipi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati mwingine tunaweza tukaomba, tunaweza tukafunga, lakini jambo kubwa la kujiuliza, hizi siku tumezitumiaje? Muda mfupi ujao tutaona mwaka 2023 na neema hiyo Mungu ameshatupa. Lakini swali kubwa tunaposema utusaidie, utubariki, tuje tuone mwaka unaofuata, tunataka huo mwaka unaofuata, hizo siku ambazo Mungu ametupa na masaa ambayo Mungu ametupa ili yatusaidie nini? Tuyafanyie nini? Ni kitu gani wewe unataka kufanya katika siku ambazo Mungu amekupa? Na leo kanisa linaendelea kutuuliza ni kitu gani tumefanya kwenye siku zote za mwaka huu wa 2022 unaokwisha, tumefanya nini? Tumefanya nini? Mwezi wa kwanza hata leo mwezi Disemba, tarehe ya mwisho kabisa, tumezitumiaje? Tumetumia sawasawa na Mungu anavyopenda tuzitumie, ama siku zimepita na hakuna kitu chochote tunachoweza kusema ya kwamba kwenye siku ambazo Mungu ulituruhusu kuishi tumefanya jambo fulani katika maisha yetu. Hawa kanisa la Wathesalonike lilikuwa lina shida. Shida yao ya kwanza inaonekana walikuwa wanashindwa kujua nini maana ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili. Na kwa sababu hawakujua nini maana ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili, wakafikiri kwamba atarudi wakati wowote, wakaacha kufanya kazi. Lakini jambo la pili ambalo liliwasumbua ili kanisa, sio tu kwamba walishindwa kujua nini maana ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili, lakini walikuwa wanashindwa kutafsiri imani na kazi. Matokeo yake wakawa ni Wakristo wasiowajibika, wasiofanya kazi, wakaiweka pembeni, wakaacha kabisa. Kwenye kanisa hili, ikiwa waliacha kazi na wakaiweka pembeni, maana yake ni kwamba kulikuwa kuna watu wavivu. Na watu wavivu wale wasiofanya kazi hawazalishi, hawana tija. Lakini ukisoma, uvivu sio tu ni jambo baya, lakini pia uvivu ni dhambi. Ni dhambi kama zilivyo dhambi nyingine. Dhambi ya mtu kwanza, kutokuwajibika yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe hawajibiki kwa chochote. Lakini jambo la pili, yeye mwenyewe anashindwa kuwajibika kwa familia yake. Na jambo la tatu, anashindwa pia kuwajibika hata kwa wenzake. Na kanisa hili likapata tatizo kidogo, kwa sababu kama hawa watu hawawajibiki na wameshindwa kuwajibika, ukisoma vizuri, wakapata mgogoro kwenye familia zao. Kukawa na mgogoro mkubwa kwenye nyumba zao. Wakristo kushindwa kutunza nyumba zao, Wakristo kushindwa kutunza watoto, na Wakristo kushindwa kutimiza ahadi yao. Sasa leo tunapomaliza mwaka, kanisa likatupa neno hili: asiyefanya kazi basi hata kula chakula asile. Kazi ukisoma kwenye Biblia ni amri. Yaani kazi sio jambo la hiari. Japokuwa wengi tunaweza kuona kwamba kazi ni jambo la hiari, lakini kibiblia, kwa nini kanisa linatukumbusha siku hii ya leo? Linatukumbusha kwa sababu kazi ni jambo la lazima, sio jambo la mtu mwenyewe kupenda. Kufanya kazi ni swala usiloweza kulikwepa kwa sababu yoyote ile. Siku zote Mungu amekupa, umefanya kazi gani? Paulo akawakumbusha uhusiano wao na Mungu. Na hili ni jambo gumu kweli kwetu sisi Wakristo. Tunapokumbushwa uhusiano wetu na Mungu, hatukumbushwi uhusiano wetu na Mungu katika mambo yale ambayo ni magumu tu au ni ya kawaida au yanamhitaji Mungu. Lakini tunapokumbushwa uhusiano wetu na Mungu, tunakumbushwa uhusiano wetu na kazi. Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 mpaka wa 9, ukisoma utaona anasema ziko siku zote sita nimekupa za kufanya kazi. Anazungumza hivyo Mungu, sitafanya kazi, moja nipe. Maana yake ya kusudii ndani ya wiki ukae, ulale, ushindwe. Sio mapenzi ya Mungu. Lakini kanisa linapotukumbusha hii siku ya mwisho, namna ambavyo tumezitumia siku zetu 365, linatukumbusha kwa sababu hata Mungu tunayemuomba na Mungu tunayemtolea sadaka na Mungu tunayekuja mbele zake kwa kufunga pia, yeye ni mfanyakazi nambari moja. Na kazi ya kwanza ambayo Mungu alifanya, na wote ukisoma kwenye Biblia unaiona, ameumba. Ameumba, baada ya kuumba ametuweka. Kwa hiyo mimi na wewe tunaishi kwenye eneo ambalo Mungu tayari amelifanyia kazi. Yaani dunia ambayo tunaishi, mahali ambapo tunaishi hapakutokea hivi hivi, ni matokeo ya Mungu kufanya kazi. Kwa hiyo yule anayeishi kwenye eneo ambalo Mungu ni matokeo yake, na yeye lazima afanye kazi. Lakini uhusiano wetu na Mungu ambaye tunamuomba hauishi tu ya kwamba amefanya kazi, lakini amefanya kazi inayoonekana: bahari, mito, mabonde, maziwa, miti. Yaani Mungu amefanya kazi inayoonekana, lakini sio tu inayoonekana, inayopendeza, inayobariki, inayotunza. Kazi ni swala la imani. Mkristo goigoi mvivu asiyefanya kazi hana imani, na Mkristo goigoi mvivu asiyewajibika amepoteza imani. Siku zote Mungu hakusudii Mkristo awe hivyo. Wapendwa, inaonekana sasa hivi kwenye nchi zetu na hasa kwenye makanisa yetu tunazalisha Wakristo wavivu wasioweza kufanya kazi, wakiaminishwa yale ambayo hata Mungu hatuaminishi. Makanisa yanajaa na maeneo mbalimbali, ukienda watu wengi, lakini wanaaminishwa kuto kufanya kazi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba Adamu, kitu cha kwanza alichomwambia kufanya kazi. Yaani hakumuumba akae alale, akamwambia hii utailima bustani, utaitunza. Kwa hiyo wajibu wa kwanza haukuwa kunena kwa lugha. Wajibu wa kwanza haukuwa kufunga. Wajibu wa kwanza kabisa, fanya kazi. Sasa washarika wetu wa Kristo ninyi, mwaka mzima wanatembea na chupa za maji, mwaka mzima wanatembea na majivu, mwaka mzima wanatembea na picha za mitume na manabii, mwaka mzima wanatembea na mafuta, mwaka mzima, mwaka mzima unadanganywa. Lakini ni neema ya Mungu imetufikisha hapa tulipo. Na mimi nikwambie, Mungu huwa hamsikilizi mtu mvivu. Hakuna mtu mvivu anayeweza kwenda mbele za Mungu alafu Mungu akamsikiliza. Hakuna. Haijawahi kutokea na hapo mahali popote kwenye neno la Mungu, Mungu kumsikiliza mtu mvivu asiyefanya kazi. Hakuna. Kwa hiyo sharti la kwanza Kabisa la wewe na Mungu ni kazi. Muujiza wako upo kwenye kazi, baraka yako ipo kwenye kazi, mafanikio yako kwenye kazi, sio kitu kingine chochote. Uvivu na Mungu ni sawasawa umweke shetani na Mungu, hawaendi pamoja. Yaani ukisikia kitu kinachoitwa uvivu, kutokuwajibika, kutokufanya kazi, ni sawasawa usikie shetani na Mungu, hawakai pamoja. Je, umefanya nini siku zote Mungu alizokupa? Una kitu gani cha msingi kabisa umeweza kufanya? Unamshukuru Mungu, uhusiano wako na Mungu kanisani umekaa vizuri, tunawashukuru. Lakini uhusiano wako na kazi na Mungu na imani ukoje? Mimi ninaona kanisa lilipotoa huu mstari lilikuwa lilioni tu kanisa, lakini yamkini pia lilikuwa linaona taifa la watu wasioweza kufanya kazi. Lakini si hivyo tu, hata watoto wasioweza kufanya kazi. Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana hajawahi kupatana na mtu mvivu. Ikiwa kuna mahali popote umepaona kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, mahali ambapo Mungu alipatana na mtu mvivu, uje uniambie. Na ukisoma kwenye ile lugha ya Kiingereza wanasema mtu mvivu yani ni mtu amekaa tu, labda mtaani wanasema sijui ni kula kulala, labda ni hivyo, lakini yani amekaa tu hafanyi chochote. Lakini ukiendelea kwa Paulo anavyozungumza habari za hao watu wavivu, wao badala ya kushughulika na maisha yao, badala ya kufanya kazi zao, kwa kiwango kikubwa sana wanapita wanashughulika na mambo ya watu wengine yasiyowahusu. Soma vizuri utaona hilo. Na Paulo anasema hao watu wa namna hiyo, anasema wale ni watu ambao hawaendi kwenye utaratibu, kwa sababu wametoka kwenye lengo kuu, wameingia kwenye lengo ambalo sio walilopangiwa. Angalia watoto wako nyumbani. Mungu amekubariki, amekupa uzao. Unapomaliza mwaka, siku zote hizi 365 ambazo Mungu amekupa, angalia watoto wako wa kuwazaa. Kama ameoa ama ameolewa, lakini baba yupo, mama yupo, kaa angalia watoto wangu wamefanya nini. Lakini na wewe pia baba ukae na mama ukae uangalie, mimi baba, mimi mama nimefanya nini. Uvivu na kutokufanya kazi ni shetani na Mungu, hawaendi pamoja, hawakai pamoja. Wapendwa, tunamwomba Mungu anatupa siku nyingine, tunazitumiaje? Hivi leo akituuliza, mwanangu, nimekupa neema hii ya kuona siku nyingine, hebu niambie utakavyozitumia, niambie utakavyozitumia, utasema unazitumiaje? Na tunakwenda kumwomba Mungu atupe siku nyingine, atupe mwaka mwingine, ili iweje? Ile Zaburi ya 124, Daudi kwenye ile Zaburi anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ukiendelea kusoma ile Zaburi, unaona namna ambavyo alikuwa anapita kwenye mapito magumu, mapito ya imani, mapito ya familia, mapito ya uzalishaji, mapito ya kazi. Anasema, akasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Ukimwangalia Daudi kwenye ile Zaburi, anapita kwenye wakati wa vita, lakini anafanya kazi. Yuko ni mgonjwa, anaugua, lakini anafanya kazi. Anapita kwenye kipindi kigumu, lakini soma ile Zaburi ya 124, hakuacha kufanya kazi. Sijui kama leo tuna visingizio vya kufanya kazi au vya kutokufanya kazi. Hii Zaburi tuliyoimba leo ya 121, nitayainua macho yangu niitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu. Maana yake msaada wangu upo katika Mungu aliyefanya kazi. Msaada wetu upo katika Mungu aliyefanya kazi na anayefanya kazi na atakayeendelea kufanya kazi. Kama msaada wetu uko hapo, sisi je? Alafu ile Zaburi ukiendelea kusoma akasema hivi, Pamoja na kwamba atakubariki unapoingia na unapotoka, atauacha sijui mguu wako usisogezwe. Alafu kuna kasema akakaweka, akasema hivi, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati usiku. Hazungumzi ya kwamba jua halitawaka, halitakupiga, jua halitakupiga mchana. Alafu akasema wala mwezi wakati wa usiku. Kupigwa na jua, tafsiri yake nyepesi sana ambayo mtu unaweza ukaielewa, unaweza ukafikiri ni sawasawa na mtu anayepigwa na radi, sawasawa na radi inavyoweza ikashuka ikapiga eneo. Sasa anasema jua halitakupiga. Maana yake nini? Amezuia madhara yanayotokana na jua. Ni kama kuna mkono wa Mungu huko pale unazuia jua lisipige, lakini jua limulike. Na hali kadhalika akasema hata mwezi wakati wa usiku. Akizungumza mwezi wakati wa usiku, anazungumza habari ya kuvurugukiwa, kuchanganyikiwa, kuharibikiwa. Anasema mchana jua kama radi inavyopiga ikaua ikaharibu, mimi Mungu nimezuia jua lisikupige lisikuharibu. Lakini usiku ambapo unaweza ukapita kwenye kipindi kigumu, mimi Mungu nimezuia mwezi usifanye hivyo. Akasema hivi, sasa utokapo na uingiapo nitakulinda. Nitakulinda na mabaya yote. Ndio Zaburi tuliyoimba leo. Maana yake nini? Nitakulinda na mabaya yote. Sio kwamba hayatakuwepo, yatakuwepo, lakini na pamoja na kwamba yapo, mimi Mungu nitakulinda. Pamoja na kwamba utakutana na vitisho vya kila namna, vitisho vya watu, vitisho vya kila namna utakutana navyo. Anasema hivyo vipo, nenda, usiogope. Na kuna watu wamerudi nyuma, wameshindwa kufanya kazi kwa sababu wametishwa. Wengine wametishwa na maneno, wengine wametishwa na visasi na chuki, wengine ni ndugu, wengine ni marafiki, wengine ni ndugu wa ukoo. Wamekutisha kiasi kwamba huwezi kufanya kitu chochote. Lakini anasema nitakulinda na mabaya yote yapo mbele yako. Uovu, ubaya, shida zipo, lakini mimi Mungu nitakulinda, nenda. Wapo wengine wanafikiri ya kwamba Mungu anaondoa. Ni kweli anaondoa, lakini ameacha. Pita hapo katikati, mimi Mungu nitakulinda. Tena akasema na yote. Sisi tukijitafakari wenyewe uhusiano wetu na Mungu na wajibu wetu ambao Mungu ametupa wa kwanza kabisa wa kufanya kazi. Alafu ukaenda wajibu wa pili aliyompa ibada. Ndio wajibu waliokuwa wamepewa. Nenda kazini, nifanyie ibada. Kwa hiyo tunapofanya kazi lazima mtumkumbuke na Mungu. Sisi tumesomewa leo, ndugu zetu wengine wamelala, wameshatangulia, wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu. Mungu akisema atakulinda na mabaya yote, unaweza ukakumbuka sehemu ya ungamo, nafikiri ungamo la pili kama sio la tatu. Anasema sijampenda jirani yangu kama kujipenda mwenyewe. Yaani mimi na jirani yangu sijampenda yeye kama nilivyojipenda mimi. Alafu sehemu ukiendelea anasema lakini hata hivyo kama Mungu angetulipa dhambi yetu ingelipwa mshahara wake unaotakiwa, yamkini nisingekuwepo hapa. Akaendelea akasema Mungu ni rehemu. Inawezekana kabisa katika mwaka unaoishi, pamoja na kwamba labda hatujatumika sawa sawa, lakini neema ya Mungu imebaki kwetu. Lakini inawezekana pia tumetumika vizuri na imekuwa ni sifa kwa Mungu na ni sifa kwa nchi na ni sifa kwa kanisa. Tunasema Mungu asante. Lakini anasema hivi, nitakulinda na mabaya yote. Huhitaji mtu mwingine, ni mimi Mungu ninayelinda. Wapendwa, tukitafakari Kwa vyovyote vile, kuna mahali tutakuwa tumemkosea Mungu wote, lakini inawezekana pia kuna mahali labda hatujatimiza wajibu wetu vizuri ipasavyo, lakini labda kuna mahali pia tumedanganywa tukaamini hivyo, lakini kumbe Mungu haamini hivyo na hayuko kwenye hilo eneo, na sisi tumelishikilia, lakini ahadi yake inabaki pale pale, mimi ni Mungu ninayesamehe. Hebu tusimame, wewe mwenyewe ujitafakari, wewe mwenyewe tafakari kabisa. Kanisa limependa tu tuzungumze kidogo kuhusu mambo ya kazi, na mimi nimezungumza kwa kidogo tu na kwa uchache kuhusu kazi. Unazitaka siku 365 za mwaka 2023 Mungu amekupa, unakwenda kuzitumiaje? Lakini ni wapi ambapo hukutenda sawasawa na Mungu alivyokusudia wewe utende? Lakini inawezekana pia wengine hatukuwa wavivu tu kwenye kazi, tukawa wavivu hata kwenye ibada, tusije kanisani, tusione sababu. Inawezekana wako watu wavivu kanisani, na yenyewe pia ni dhambi. Kama uvivu wa kazi ulivyo dhambi, na uvivu pia wa kuja ibadani nao ni dhambi. Hebu fikiri, funga macho yako, tafakari. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tunamaliza sasa. Ona namna ambavyo Mungu amekulinda, amekutunza, amekusaidia. Na wakati mwingine wala hatujaomba wala hatujasema, lakini yeye mkono wake umekuwa pamoja nasi. Tafakari sana. Halafu fikiri, ingetokea leo anakutana na wewe akakuuliza, akakwambia, hebu niambie mwanangu, kwenye siku hizi ambazo zinaisha leo, hebu niambie kitu kimoja tu kizuri ulichokifanya. Kimoja tu. Kwenye siku zote niambie kitu cha msingi kabisa ambacho wewe umefanya. Utamwambia nini Mungu? Umefanya mengi, lakini naomba kimoja tu. Utamwambia nini Mungu? Mungu akusaidie ili tunapoingia kwenye mwaka huu wa 2023 tuwe na uhakika kabisa ya kwamba hizi siku anazotupa ni kitu gani tunakwenda kuzifanyia. Amen.